Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Platnumz amekuwa msanii ambaye anaweza kusema ni muhanga kuhusiana na issue za beats, na amekuwa ni msanii ambaye anatajwa kwamba anaiga ama amekuwa akikopi baadhi ya vionjo kwenye kazi zake ama kwenye muziki wake ambao anaofanya, na sound ambayo imekuwa ikitajwa sana ni sound kutokea Nigeria. Tunafahamu kwa namna ambavyo wameweza kutanua worldwide, tunafahamu hilo, anaweza kusema kwamba wameweza kupeleka mziki wao mbali zaidi. Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii kutoka kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava ambaye amekuwa akitajwa sana kwamba mara nyingi sana anatumia vionjo vya muziki kutoka nchini Nigeria, na wimbo wake ambao ameuachia mpya naizungumzia Jeje imeenda viral sana na kila mtu pia ameweza kuizungumzia kwa namna yake, wengine wakionyesha wazi kabisa kwamba hawajakubali, lakini wengine wakionyesha wazi kabisa kwamba wamekubali kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwenye Jeje. Sasa kingine ambacho pia kimewekwa wazi ni kuhusiana na producer ama mtayarishaji wa hiyo kazi mpya ya mtu mzima Diamond Platnumz, naizungumzia Jeje, pamoja na kufananishwa na saundi nyingine kutokea nchini Nigeria ikiwemo Joro ya Wizkid Ayo, na kazi nyingine ambayo pia imetajwa inayofanana kabisa na Jeje ya Diamond Platnumz. Je, na timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje mipaka ya Bongo. Simple, click subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm back. Sasa ngoma ya Jeje ya Diamond Platnumz ambayo ina siku mbili hivi toka alivyoachia video na tayari imeshatazamwa na watu zaidi ya milioni 2 mpaka sasa hivi kupitia kwenye mtandao wa YouTube, na iko kwenye trends za YouTube, maanake vitu ambavyo vinafuatiliwa ama vitu ambavyo vimetazamwa zaidi kupitia kwenye mtandao wa YouTube ni pamoja na wimbo wa Diamond Platnumz Jeje ambayo imefanyika siku mbili hivi ama ilikuwa official released siku mbili hivi ambazo zimepita, na kama ambavyo wanafahamu ameishuti director Kenny ama video imeshutiwa na director Kenny chini ya Zoom Extra. Tunafahamu iko wazi na mdundo ambao pia unatajwa kwamba umetengenezwa na producer ambaye alitengeneza Joro ya Wizkid Ayo ambayo ndiyo inayofananishwa zaidi na wimbo huu wa Jeje, lakini pia producer huyo huyo ambaye ametajwa kuweza kutayarisha mdundo ama aliyetengeneza hiyo beat ya Jeje ya Diamond Platnumz ni producer huyo huyo ambaye ametengeneza On The Low, ngoma ya mtu mzima Burna Boy. Pia hao wote ni wasanii kutokea nchini Nigeria, tunafahamu, ama kama ulikuwa ufahamu basi ufahamu hilo kwamba Burna Boy pamoja na Wizkid Ayo, Joro pamoja na On The Low, producer ni mmoja, na hii Jeje ya mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwanza hiyo ni sababu tosha ama sababu ambayo inaweza ikafanya saundi hiyo kuweza kufanana kabisa na hizo saundi ama kazi nyingine ambazo nimezitaja ikiwemo Joro pamoja na On The Low ya Burna Boy. Kwa hiyo ni sababu tosha kwa sababu ya producer ambaye ameweza kutengeneza kazi hizo zote tatu. Kwa hiyo imeleta discussion ama kumekuwa na discussion kubwa sana ambayo inaendelea baada ya kazi hiyo mpya ya mtu mzima Diamond Platnumz, na miongoni mwa comments ama miongoni mwa namna ambavyo watu walikuwa wakizungumzia, nilipitia kwenye social media tofauti tofauti ikiwemo Instagram, lakini pia vile vile ikiwemo Twitter, na nikakutana na mjadala mmoja ambao ulikuwa ukiendelea kupitia kwenye mtandao wa Twitter, na baadhi ya watu wakijaribu kuweza kubadilishana. Kuna mmoja akasema kwamba Kazi mpya ya Diamond Platnumz akaitaja Jeje, amesema kwamba kuna matusi mle ambayo amesema kwamba yaliyoimbwa humo ukiyaondoa anasema inabakia beat tupu. Alafu kuna mwingine akaja akamsupport akamwambia kwamba na beat ukirudisha kwa Wizkid yanabaki mabwanga aliyovaa. Alafu jamaa akarudi tena kuja kureply ama akamjibu tena akamwambia na hayo mabwanga akija kuyachukua Flavian Matata anabakia na haya. Hicho ambacho amekiandika hapo sawa, hiyo ndio ambacho anakifahamu. Huo ni mjadala ambao nimekutana nao kwenye Twitter, ama ni discussion ambayo nimekutana nayo Twitter, namna ambavyo watu walikuwa waki chat ama wakijaribu kuweza kuzungumzia kazi mpya ya mtu mzima Diamond Platnumz Jeje ambayo ameiachia siku chache zilizopita. Na Jeje imekuja baada ya Gere, yani Gere na Jeje hazijapishana muda mrefu sana. Nafikiri kwa namna ambavyo yeye anatazama aliona kwamba tayari biashara YouTube imemlipa vizuri. Kwa hiyo baada ya wimbo wa Gere kufanya vizuri, kwanza ulitazamwa ndani ya masaa 13 ulikuwa tayari una views zaidi ya milioni 1, yani uliweka rekodi pia ambayo ilishawahi kuwekwa na Diamond Platnumz mwenyewe. Kwa hiyo bado haijavunjwa hiyo rekodi kwa sababu Diamond Platnumz alivyotoa wimbo wake wa Kanyaga pia alifikisha views ama alireach views milioni 1 ndani ya masaa hayo hayo 13. Kwa hiyo Gere imekuwa hivyo pia, alafu Jeje imekuja kureach ama imekuja kufika views milioni 1 ikiwa na masaa 14. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba namna gani ambavyo zimekuwa zinakimbizana ama kwa namna ambavyo zinakaribiana, masaa 13 13 alafu 14 views milioni 1. Na hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo mashabiki wa Diamond Platnumz ni wengi zaidi, ama amepata wafuatiliaji wengi ambao wanamfuatilia kiasi kwamba ndani ya masaa 10 mpaka 13 tayari watu zaidi ya views ama watazamaji milioni 1 wanakuwa tayari wameshakwisha kutazama. Na haya ni maendeleo, naweza kusema hivyo, kutoka kwenye muziki ambao unafanyika sasa hivi, yani kutoka radio mpaka kwenda kwenye mitandao, na YouTube imekuwa ni platform ambayo naweza kusema kwamba kwa sasa hivi wasanii imekuwa ikiwatambulisha vizuri ama wameanza kuwini sana kupitia YouTube. Na Diamond Platnumz nafikiri ni miongoni mwa watu ambao wamefaidika na hili, ama walikuwa watu wa mwanzoni mwanzoni kabisa kuweza kushtukia mchongo kuhusiana na YouTube. Na hii ilitokana baada ya yeye kudai kwamba kazi zake zilikuwa hazichezwi na media. Kwa hiyo alichokiamua kwa wakati ule, alikuwa pia bado hajawa na radio ama hakuwa na media. Alichokifanya alikuwa akitumia mitandao ya kijamii, Instagram hizi, Twitter na hizo YouTube ambazo ndizo zimempeleka naweza kusema kwamba sehemu nyingine ambayo sasa hivi yupo, na amekuwa kama akigusa tu hivi kipo ama akigusa tu unaambiwa kwamba imo. Kwa hiyo ameweza kufanikiwa sana kwenye hiyo, ama amefanikiwa kwa ukubwa sana kuhusiana na biashara yake ya muziki ambao pia anaofanya. Kwa hiyo Jeje, Joro pamoja na On The Low ni kazi ambazo zimetayarishwa chini ya producer mmoja ambaye anafahamika kama Cape Vibe. Jamaa nafikiri pia ni producer kutokea nchini Nigeria. Kwa hiyo yale maswali na namna ambavyo watu walikuwa wakizungumzia pia kuhusiana na Jeje ya Diamond Platnumz, kwa nini kakopi na nini. Kwa hiyo maswali nafikiri majibu yake ndo hayo kwamba imekuwa hivyo kwa sababu ya mtu ambaye ametengeneza huo mdundo ama producer aliyetengeneza hiyo beat. Kwa hiyo hakuwa na kitu kingine cha tofauti ama hakuweza kufanya addition ya kitu kingine chochote, aliamua kupita kwenye beat ile ile ama kwenye vitu vile vile ambavyo tayari alishakwisha kuvifanya na ni hit tayari, naweza kusema hivyo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ndani ya siku mbili tayari views milioni 2 pia imeshafika. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz sasa hivi ana fame na kazi zake zinafikiwa na watu kwa urahisi zaidi na kwa muda mfupi zaidi kila ambako akitoa kazi. Sasa tusubirie pia kazi nyingine ambayo itafuata ama kingine ambacho atatuletea, lakini kwa sasa hivi watu mjini ama watu wanaendelea kuenjoy na Jeje Brand new track, brand new joint, brand new video iko kwenye mtandao wa YouTube pia. Kama hujapata time na kuachia uweze kwenda kuitazama Jeje ya Diamond Platnumz, lakini pia tazama hiyo Joro ya Wizkid, alafu nenda kasikilize On the Low ya Burna Boy, then utarudi hapa kuweza kuacha maoni yako ama kuweza kuandika kile ambacho utakuwa umekipata sasa kupitia kwenye kazi hizo tatu, na utaelewa kile ambacho kinazungumziwa. Kwa kwanza kila siku kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Na kingine ambacho ungependa kushare na mimi private, sawa, niko kwenye Instagram pamoja na Twitter, unaweza kugusa hapo then tukachekiana. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva, unaunganisha yani Realboy Eva inakuwa imeunganishwa, alafu itakuwa ni mpango mzima.